Haleluya! Basi Mungu wetu awabariki sana popote ulipo unajiunga nami usiku huu wa leo na kuombea baraka. Ninaomba mkono wa Yesu, mkono wa Bwana ukawe juu yenu, neema yake ikaweze kuwatosha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kukaribisha tena usiku wa leo tunapoendelea na sehemu yetu ya pili. Nini maana ya kuota na saa? Nini maana ya kuota na saa? Kwa hiyo naomba Mungu akubariki wale wa YouTube. Irene, naomba ukatume link kwenye page yetu ya Tafsiri ya Ndoto, kwa sababu niliona kuna wale wanasema kwamba wanahitaji link. Naomba tu tafadhali Irene nitumie link kwenye page yetu ya WhatsApp ya Tafsiri ya Ndoto, na Mungu wetu atakubariki. Wanaojiunga nami pia kwenye TikTok, Mungu awabariki sana. Tunapoangalia sehemu ya pili ya ndoto hii, unapoota na saa, unapoota na saa inamaanisha. Ninataka tuombe ili tukaweze kuanza na kuendelea na somo letu mahali tuliachia. Baba uishie milele, ninakutukuza na kubariki usiku wa leo. Asante kwa wema wako Mwokozi. Tunaomba kwamba Baba, tunapoanza ibada hii ya leo, ukaseme nasi, ukazungumze nasi na kutubariki kwa jina lako Yesu nimeomba, amen. Basi karibu tena, karibu tena wewe ambao umejiunga nami, Mungu akaweze kukubariki. Karibu sana katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto. Wote ambao umejiunga nami kwa YouTube, Mungu akawabariki wanangu na wanenea baraka. Naomba kwamba mkono wa Mungu, mkono ambao unawainua wote, mkono ulio na uwezo, mkono wenye utajiri ukaweze kuwainua wote mnaonifuatilia pia kwenye TikTok, mkono wa Bwana ukaweze kuwainua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jana nimeanza somo kuhusu saa. Watu wengi wanaota na saa, wanaona saa kwenye ndoto zao, lakini hawaelewi. Naona my twin brother Pastor Abel Karede yuko hapa. Mungu akubariki bro, naomba Mungu akakuinue katika jina la Yesu Kristo. Napanga kuja kukutembelea. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimekuona, inanitia moyo. Naomba.